Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yote yanayojiri katika anga za kimataifa, na hapa tunaelekea huko Mashariki ya Kati. Manowari ya kijeshi ya Marekani ya USS Tripoli LHA 7 ikiwa na takriban wanajeshi 2500 wa jeshi la wanamaji la Marekani inaelekea Mashariki ya Kati ili kuongeza nguvu za kijeshi za Marekani katika eneo hilo wakati vita kati ya Marekani na Iran ikiingia wiki ya tatu. Kwa mujibu wa taarifa ya USNI News, meli hiyo pamoja na kikosi cha 31 Marine Expeditionary Unit awali zilikuwa zikifanya operesheni katika bahari ya Ufilipino, lakini sasa zimeanza safari ya kuelekea magharibi kusini mwa Taiwan kupitia Luzon Strait. Awali USS Tripoli ilikuwa ikifanya kazi pamoja na manuari mbili nyingine za Marekani, USS San Diego LPD 22 na USS New Orleans LPD 18 katika bahari ya Ufilipino. Hata hivyo, bado haijathibitishwa iwapo meli hizo mbili pia zitaelekezwa karibu na Iran. Hatua hiyo imechukuliwa wakati Irani imefunga kwa kiasi kikubwa Strait of Hormuz, mlango wa bahari, kwa meli nyingi za biashara na kuanza kulenga vyombo vinavyopita katika eneo hilo. Kutokana na hali hiyo, Kamandi Kuu ya Marekani Mashariki ya Kati imeiomba Pentagon kuandaa chaguzi zaidi za kijeshi katika mgogoro huo, kulingana na taarifa ya Axios. Kikosi cha 31 Marine Expeditionary Unit kina uwezo wa kutekeleza operesheni za ardhini. Ingawa operesheni kama hizo bado hazijatangazwa rasmi, hazijaondolewa kama uwezekano kulingana na utawala wa Rais Donald Trump. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump amesema anafikiria kutuma meli za jeshi la wanamaji la Marekani kusindikiza meli za biashara zinazopita katika mlango wa Hormuz. Jeshi la Marekani pia lina mpango wa kushambulia na kuharibu makombora ya kupambana na meli ambayo Irani imepeleka katika eneo hilo. Mwenyekiti wa wakuu wa majeshi wa Marekani Dan Caine amesema kipaumbele kikuu cha jeshi ni kuhakikisha uhuru wa usafiri wa majini katika mlango wa Hormuz. Amesema hatua hiyo inahusisha kulenga uwezo wa Iran wa kutega mabomu ya baharini pamoja na kuharibu uwezo wake wa kushambulia meli za biashara. Bei za mafuta duniani zimepanda kwa kasi katika wiki iliyopita kufuatia kufungwa kwa njia hiyo muhimu ya usafirishaji wa mafuta, ingawa Caine amesema bado kuna baadhi ya meli zinaendelea kupita katika mlango huo. Waziri wa vita wa Marekani Peter Hegseth pia amesema jeshi la Marekani linaendelea kukabiliana na mashambulizi ya Iran katika eneo hilo, akisisitiza kuwa hali hiyo inaendelea kushughulikiwa na kwamba hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi mkubwa kwa sasa. Aidha, Hegseth amesema kuwa sambamba na operesheni za kijeshi zinazoendelea, Marekani pia imekuwa ikishambulia kampuni za ulinzi za Iran ili kupunguza uwezo wa nchi hiyo kuzalisha silaha mpya kadri vita vinavyoendelea. Hatua ya Marekani kuweza kupeleka meli aina ya USS Tripoli LHA-7 Mashariki ya Kati inaonyesha wazi ni kwamba Marekani inaanza sasa kuweza kuongeza vikosi vyake vya kijeshi vya baharini kutokana na zuio la mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo Irani imeweka vikwazo vikubwa sana kwa meli zote za Marekani pamoja na washirika wake kupita katika eneo hilo, huku zikiruhusu baadhi ya meli kwa kibali maalum na kuruhusu pia meli za washirika wake kama China, India pamoja na mataifa mengine. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi tutakuletea hapa kuhusu upelekwaji mpya wa meli nyingine aina ya USS Tripoli LHA 7.